Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au meseji yetu ya leo, tutazungumza insha Allah kuhusu al-amnu wassalam, kuhusu umuhimu wa amani na usalama katika mji. Ndugu zangu Waislamu, al-amnu, amani, kanzun thaminun, ni hazina iliyokuwa na thamani kubwa sana kabisa. Kwa nini ikawa ni hazina yenye thamani? Kwa sababu fihi tuhfadhu al-anfusu, kwa sababu kwenye amani, kwenye usalama ndio tutaweza kuzihifadhi na kuzilinda nafsi. Watusanu al-a'rad, na kuheshimiwa heshima za watu zikatunzwa kabisa. Wal amwal, na hata mali za watu zikawa zipo katika ulinzi, zipo katika usalama, kwa sababu ya kuwepo amani, ya kuwepo usalama katika mji. Vile vile ndugu zangu Waislamu, al-amnu, hii amani, ni'matun min Allahi manna Allahu biha ala ibadihi, hii ni neema kubwa sana kabisa aliyowaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Fabiduniha la yahnahu ish, kutokuwepo amani katika mji, basi maisha hayawezi yakawa yana utulivu, yakawa yana furaha, yakawa yana uburudisho wote kabisa. Wala yatahaqqaqu istiqraru, wala haiwezekani ikapatikana utulivu katika mji pakikosekana amani. Au tanmiyatu, au kukua mji kiuchumi, kiujamii, kisiasa na kila kitu. Wala yakunu hunaka izdihar, hata maendeleo yatakuwa hayapo katika mji kwa sababu ya kukosa amani, ya kukosa usalama katika mji. Kwa sababu gani? Faqad yatahammal al-insan al-faqr wal-ju' wal-'atash, binadamu anaweza kastahamili ufakiri, akastahamili njaa, akastahamili kiu, walakinahu, lakini la yumkin, haiwezekani binadamu an yaisha fi ghiyabi al-amn, kuishi katika sehemu iliyokosekana nini? Al-amn, amani. Walidhalika, kutokana na hivyo ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja Nabii Ibrahim alayhi salam alimtaka Allah subhanahu wa ta'ala kujalia mji huu kwanza iwepo amani, mji uwepo amani, mji uwepo katika hali ya usalama wa hali ya juu kabisa. Baadaye ndio akamuomba neema za mazao, matunda na maisha yakawa yawe mazuri. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Nabii Ibrahim anasema, rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, ij'al hadha, ufanye mji huu, baladan, mji huu, amina, kuwa na amani, warzuq ahlahu, na warzuku watu wake katika mji huu baada ya kuwepo amani, minathamarati, na matunda na neema mbalimbali za malaji. Kwa hivyo faqaddama ni'mata al-amni, Allah kaitanguliza neema ya amani kwanza Ala ni'mati taami, juu ya neema ya chakula. Walghidhau li'adhamiha, na chakula kwa utukufu wake. Wa khatar zawaliha, na hatari ya kuondoka kwake. Lakini faghiyabu ni'mati al-amni, kukosekana kwa amani katika mji, yuajil alfasad fi al-ardh, kwanza itapelekea uharibifu, ufisadi katika ardhi, wa intishari jahal, na utaenea ujinga katika ardhi, walfawdha, na vurugu mechi yataenea, vurugu vurugu, walkhirab, na vile vile uharibifu, uadui utaenea, wadhulmu, na dhulma zitaenea, waludwan, na uadui. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa amani ni jambo ambalo lipo kabisa na lipo katika umuhimu wa hali ya juu, ili kuweza kuishi kwa usalama na amani, na hata vile vile kuweza kutekeleza ibada zetu kwa usalama na amani. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala al-amna wal-istiqrara fi biladina wa biladi wa sa'ir biladi muslimin. Wallahu a'lamu ahkam.